TV. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Mwalimu TV. Tunaendelea kuangazia au kukuletea zile fursa ambazo zinapatikana ndani ya lugha ya Kiswahili. Kama mdau wetu wa Kiswahili na mfuasi wetu, tunakupenda sana, kwa hiyo karibu katika Mwalimu TV. Na leo tunamalizia kwenye fursa ya sita. Kumbuka nilishaleta fursa mbele zenu, fursa tano. Leo tunaangalia fursa ya sita kabisa ambayo ni fursa ya tafsiri na ukalimani. Fursa ya tafsiri na ukalimani. Hii ni lulu pia ambayo ipo ndani ya lugha ya Kiswahili. Na tunapozungumzia tafsiri, manake tunaangalia una tafsiri matini mbalimbali, lakini pia unatoa maana ya maneno au matini yenyewe. Unaitafsiri ile matini iweze kueleweka. Sasa unaitafsiri kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kwa hiyo hapa sasa silaha yako itakuwa ni uzifahamu lugha zingine. Kwa hiyo hapa tunakuambia kwamba usisome tu lugha ya Kiswahili alafu ukaishia hapo. Elewa pia lugha zingine, ya Kiingereza, ya Kijerumani, ya Kireno, ili uweze kutafsiri makala kutoka kwenye Kireno kwenda kwenye Kiswahili au kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kijerumani na kadhalika. Lakini tunapozungumzia juu ya ukalimani, manake tunazungumzia juu ya kufasiri, ufasiri wa papo kwa papo. Ufasiri wa papo kwa papo wa lugha ya mazungumzo. Kwa hiyo unafasiri lugha kutoka kwenye lugha moja kwenda kwenye lugha nyingine. Hii ni fursa pia, na nafikiri kwa wadau wetu ambao wanatutembelea katika chuo chetu cha Mtakatifu Agustino wanajua kwamba hii ni kozi ambayo inafundishwa ya tafsiri na ukalimani, na tunawafundisha kwa sababu ndio soko la dunia sasa hivi linakoelekea huko. Kwa hiyo nipende kuwaambia watazamaji wetu wa Mwalimu TV, msichoke kutufuatilia kwa sababu tayari kuna mambo mengi mazuri yanayokuja, na hasa juu ya lugha maridhawa, lugha adhimu ya Kiswahili. Na leo tunahitimisha hizo fursa sita ambazo tumewaambia juu ya lugha ya Kiswahili. Fursa ya kwanza, ualimu wa kawaida, na fursa ya pili tumesema ualimu wa lugha, kuwa mwalimu wa Kiswahili kwa wageni. Fursa ya tatu tumesema uhariri, na fursa ya nne tumesema uandishi. Fursa ya tano tukasema ubunifu wa kuandika maigizo, na fursa ya sita tukasema ni kuwa mtu wa kutafsiri na kukalimani lugha mbalimbali. Karibuni sana Mwalimu TV, msisahau kugonga kitufe hicho hapo ili kuweza kupata habari zetu zaidi. Karibuni sana, tutaonana kipindi kijacho.